Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mimi kwa jinsi tulivyoishi na Diamond, kwa jinsi nilivyo participate kwenye vitu vyake, simlipi hata mia. Yaani kile kiunjo nilisema nakitumia na hata wanifanye chochote, yani sijibu wala sifanye ni yani nasikitoi na nitaendelea kukiweka kwenye nyimbo zangu milele. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu na mimi ambavyo nimeviweka kwa bro pale ambavyo vitaishi ni milele na milele.
Kama
So vitu vingi, maclip yale, matiza yangu niliokuwa namshuti, hata nilipaje sasa?
hawezi kukulipa.
Unaelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe still bado anatumia vitu vyangu. Sasa kwa nini mimi nisitumie vya kwake? Yaani kwa sababu nimekaa nikaona kwani na sound kama kuna kitu. Sasa mimi ni creative unajua, unaona? Nikakaa nikasema mbona kama ndizi, unaelewa? Kwa sababu kuna watu wanatamani kwenye nyimbo ya Diamond mtu apige hata mluzi, mtu nyimbo yake ifanyeje? Iondoke. So nikaona mbona naweza nikatengeneza story afu na story hii nyimbo ikaondoka. Nikasema mbona kama kipande kinakaa. Nikamtumia Troni mara ya kwanza. Ah, inakaa. Nikamwambia wewe dogo weka, wewe hujui hizi taaluma. Weka hivi vitu, umeelewa? Dogo kishingo upande.
Usikimbie mic sasa.
Umeelewa bana? Nikabidi nimpe mix killer. Mix killer mdogo wangu. Weka kipande, mix dogo, dogo taaluma hajaijua vizuri, weka ndugu yangu.
Kikae.
Nikaweka wewe mwenyewe nimekuja kumsupport Wenjo na Lukamba. Eti mbona kama imekaa? Nikamwambia ehe, umeone sasa tutawanasa wangapi kama wewe? Eti nikasema basi sasa tukasema weka pale. Of course nilivyoiweka tu. Watu si tukio lilikuwa la juzi, unaelewa? Kwa hiyo wanaona kabisa ni mtu ubunifu.
Ubunifu.
Yaani unatakiwa wewe msanii.
Creativity.
So msanii umekaa tu new generation, matumbo makubwa, mmekaa mna kazi ya kula tu chips kila siku. Muwe creative.
Umepata simu yoyote kwa Diamond baada ya kuweka kile kidude kwenye nyimbo yako?
Yeah, amesema ni kali sana. Yeye mwenyewe amecheka sana, akajua kama sawa dogo dogo ni anasikia.
Ulimtumia au?
Kwa nini unafikiri wenyewe fikiri wale nyimbo hajaisikia?
Inasikika tu.
Sasa wewe uje angeje uje.
Si bado kwa follow lakini.
Sasa kama mimi atani unfollow kwa lipi?
Kwa hiyo anaona kila kitu. Mimi nataka kujua kitu moja Lukamba.
Okay, sorry before. Tunaelekea kwenye Wasafi Festival. Tunafahamu pia una ngoma nyingi, sio?
Yeah.
Umepata simu yoyote kutoka Usafini labda kuperform kwenye mkoa wote?
Ndo kwanza Wasafi ndo inaanza. Umeelewa? So show ni nyingi sana. Yaani mimi Tanzania hii hadi uchochoroni nimeiti. Anayekataa kataa hapa wasanii.
Ikitokea hujaitwa Usafini inakuwaje?
Ah, wewe na kuna inapiga hapa kwa lazima. Niko pale mlangoni pale kwa Mama Dangote. Masa. Mwanao unamuona? Binafsi. Kwa sababu mimi unaniambia Tanzania hii nikipiga bosi sehemu gani nani haijui?
Nani hakujui?
Nani haijui?
Unakuja kutuzungumza.
Umeelewa? Hapo eti wao ni nyinyi Wasafi Festival. Bwana Simba tutapambana mpaka getini kwake.
Sasa Lukamba, mimi naona bado Diamond anaendelea kukutaja sana kwa sababu hata ile aliwaza nini?
Yeah.
Watu ni wengi. Kwa nini aseme tu na Lukamba? Inaonyesha jamaa bado anakukubali na anaappreciate kazi zako. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Yaani hiyo ni kweli. Hiyo haiwezi kubanduka wala haiwezi kufutika. Simba ananikubali sana. Sana, yani sana sana, na najua na mimi anajua kiasi gani jinsi gani ninavyomkubali. So kuna muda lazima utakaa, lazima utasound tu from ile imetoka kwenye moyo. Ndio maana kitu chochote ambacho kimetoka moyoni ukikichukua hata kikiweka kwenye jamii kina sound good kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka na uhalisia. Umeelewa? So for me tu.
Sawa, lingine hapa Lukamba. Of course wewe ni star na uko kwenye mahusiano na ulishawahi kutoka kwenye mahusiano. Siku mbili tatu hapo tumeona Harmonize anavyojibishana na baby mama wake wa zamani. Wewe pia ulishawahi kujibizana na baby mama wako. Si mpenzi wako basi niseme baby mama.
Ex wake.
Sesi. Hivi vinakuwaje Lukamba? Ni attention au kuna vitu waga vinawauma nyie kama mastaa? Ni nini kipo kwanza? Hivi Harmonize umeviona kwanza? Vya moto.
Unajua sasa mahaba yako hivi. Unapoachana na mtu unataka ale yankamuna. Wanataka yankamuna ni mbaya, akutane na mbaya.
Kiarabu hicho.
Yankamuna hiyo ni neno fulani hivi la Kigoma Kigoma, yani yankamuna njaa maana yake kali. Umeelewa? So wanatakaga namna hiyo. Wanapoona wewe sasa umekaa ndo kama yani ndo kama sasa ndo kwanza gari imewaka, yani moto umekolea. Yaani unapeleka kama ni moto moto, unapeleka vizuri, yani baridi watoto wakali, unaona maisha unaishi vizuri, hawatakagi yale maisha. Kwa hiyo lazima pale kuna kuwa si maex.
Watu gani hao wapi? Yeah, okay.
Umeelewa? Hao ndo maex, hao ndo watu na nani, unaelewa? Kwa mfano kama mimi nikiposti tu picha hata niko kwenye gorofa nje, matusi na upromoshewa ndugu yangu. Wewe unalana. Matunzo ya mtoto toi. Mwingine pia yani lazima utaona utaanza maneno.
Hawataki kuishi kwa raha.
Yaani hawatakagi uishi kwa raha. Yaani wanataka wewe moyo wako 24 hour wewe ni wewe kwa kusafa tu. Kama kuna mtu ambaye ame experience ya maisha atajua mimi naongea kitu gani. Unaelewa? Na ndio maana hao wanafikiaga tu wanaanza kuwamezesha watoto uongo sasa. Baba yako alikuwa ni jambazi. Baba yako alikuwa participate chochote, baba yako alikuwa ni katili, baba yako alinipiga nini? Yaani anamtengenezea mtoto, badala ya mtoto akae kwenye kuwaza vitu vya msingi, yani mtoto anakuwa anawaza sasa baba, yani anawaza kama mimi ukatili na baba, yani sitaki kumsikia baba yangu. Unaelewa bana? Yeah.
Okay, Lukamba, kwanza hiyo chini inaitwaje hii chini? Baba.
Kiatu hiki. Hii bana ndugu yangu wewe unaona ni blandi. Mimi sasa ndo msanii anayevaa blandi sasa ndo mimi. Achana na hao ambao na Dio hii.
Inaitwaje?
Dio hii baba. Hii na hii OG.
Shingapi?
OG.
Shingapi?
Ndugu yangu hii ni milioni 200. Sana.
Ah, bwana
Ah, mna milioni 5 bana, milioni 5, milioni 5. Ah, basi wameweka kama Ndugu milioni 5 tu hiyo.
Okay, Lukamba, hairstyle. Tumeona hairstyle fulani ya kitofauti safari hii. Hiyo nywele ya pembeni na hii nywele ya pembeni imekujaje vipi? Hii inaitwaje hii style?
Mimi unajua ni love boy eh? Mwanaume fulani smart, handsome, Lukashi, umeelewa? Yaani lazima uwe una vitu fulani hivi adimu adimu. Leo sio unakuwa msanii tu ni mgumu na utafikiri una fani nyingine bwana. Msanii unatakiwa uwe handsome, uwe kivutio. Sasa kwa hiyo ukiona tu mimi unaonaje?
Lakini Baba Levo naye handsome.
Pua zile nimekana wale kama maensa utamtoa mwenyewe. Pua kama filimbi.
Kwa
Lukamba, leo tumekuja unajua kwa ajili ya duka ambalo umemfungulia shemeji. Miezi 3, 6, 7, 8 nyuma hapa nilikuona uko kimya kabisa kwenye swala la mahusiano. Before that ulikuwa kwenye mahusiano ambayo yalishawahi kusababisha ukatajwa kuwa na ugomvi na baadhi ya master wenzako. So unajua zile mambo ya kuslide na DM na nini. This time umeamua tena kumexpose mama la mama, au sio?
Yeah.
Umejipanga vipi mentally kudeal na mastaa ambao hawanaga muda?
lakini Danzo, naomba nijazie hapo hapo. Utofauti wa shemeji yetu mpya na ma ex waliopita ukoje? Kwa sababu tumeona pia baadhi ya mastaa ambao wameingia kwenye mahusiano. Kwa mfano, Hamisa amemuelezea kwa namna yake mwanaume wake ambaye pia yuko kwenye mahusiano naye kwa sasa hivi. Na wewe tuambie kitu gani cha special ambacho pia yuko nacho shemeji yetu?
Sasa hapo nianze la kwanza, nianze la pili hapo.
Anza la kwanza.
La pili hata la kwanza umesemaje? Unaona umenichanganya wewe naye.
Alright, so before uliwahi kuwa kwenye mahusiano, au sio? Hapa katikati ulinyamaza kidogo.
Yeah.
Lakini hapo nyuma pia wakati wewe upo kwenye mahusiano, kuna stories zilianza kutokea mpaka tukaanza kukuta wewe unakuwa tag na wenzako, master wenzako nini kwamba kaya huyu naye haja shemeji.
Ah, okay, sawa sawa. Hapo nishakusoma. Nishakusoma. Unajua kuna mastaa wa muziki mimi naona kama washamba fulani hivi, unaelewa eh? Yaani ni kama washamba fulani, yani wewe huwezi kukuta mtu ana mahusiano yake, au sio? Mtu katumia kambrani mwanamke wake, wewe ukute basi sawa, ndio lingine labda ulikuwa ni ex tu au sio? Umekaa tu pale huko ulimwacha mtoto wa watu. Sasa mtu amekaa na mpenzi wake, amemtengenezea mazingira ya kumheshimisha, amekaa ameshamweka kama bana, huyu mwanamke wangu hivi na hivi, eti linaanza tu kwa sababu ulimshaona ameshafika kwenye kalevel fulani hivi, anaanza tena, oh, you know, I miss you so much, si nini na nini, umeelewa? Kama wengine unakuta wewe ni msanii, wewe sio msanii, unamdanganya mtoto wa mtu, anatoka kwenye mahusiano yake, ndoa yake kwa vitu gani? Wewe sasa ni mambo gani yanakuwa? Usi kama unamtaka mtu kweli, fight for, unajua fight for, unajua mchukue mweke pale, mtu hata kukaa pembeni unasema da kweli jamaa amempambania. Lakini wewe unachukua na mama alafu baadaye tena na tupati sina sasa mambo gani?
Okay, utofauti labda wa shemeji yetu mpya.
Siwezi kumsifia sana lakini ni hardworking. Ni mtu ambaye starehe hajaiweka mbele sana. Ya, angekuwa ameweka starehe mbele, sasa hivi ningeona ingekuwa ngumu kidogo. Yaani so ndio maana huwezi kumkuta muda wote club, huwezi kufanya nini, wewe ni kuna vitu fulani. So ni mtu ambaye amefocus na kazi. So for me sasa hivi na siwezi kutoa kuwa na mwanamke tu ambaye yani yeye yupo yupo hawezi kuingiza hata milioni milioni 2. Hiyo kwa kweli hapana kwa kweli.
Okay. Cameraman, naomba tulifuatilie hili. Kuna mtu ali kanibonyeza hapa nyuma ananiambia bana ili tujihakikishie kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano. Tunataka tu kiss tu la mdomo.
Hey, hey.
Kidogo cameraman, tuzingatie hili. Eh?
Saa 4 sasa hivi.
Yeah, no problem.
Jamani, jamani, jamani.